Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha kwanza, kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo kikosi hiki kitakwenda kwa kikosi kazi, kikosi ambacho kitakwenda kuongozwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club Romain Folz, mara baada ya wachezaji kuondoka na sajili mbalimbali kuweza kufanywa ndani ya kikosi hiko. Ni malengo tu kuenda kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kutetea mataji yao ndani ya ligi kuu ya NBC. Sasa kabla ya kwenda kukitazama kikosi kipya cha klabu ya soka Yanga Sports Club, ni lazima tufahamu ni wachezaji gani ambao wameondoka. Je, ni maingizo gani ambayo wameweza kuingia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ili tuweze kupata kile kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaamini Yanga ijayo ni tishio, like video yetu ili tuende sawa, kisha comment, bila tu usisahau kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko, ili watu wote waweze kuipata kukitambua kikosi kipya cha Yanga, kikosi mauaji, kikosi chenye thamani kubwa kuelekea msimu mpya 2025 2026. Kwa upande wa wachezaji ambao wameondoka mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga ni Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Jonathan Ikangalombo, Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu, huku wengine ambao wanatajwa watakwenda kuondoka ni Yao Otoula Kwas, kuna uwezekano mkubwa Dennis Nkane, Kibwana Shomari sambamba na mchezaji Nixon Babage wakaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nadhani wote wachezaji hao utakuwa umeshawapata muda wetu wa nguvu. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga. Kuna Offen Chikola, huyu ni winga kutokea Tabora United akiwa ni Mtanzania. Abubakar Nizar, beki wa kati kutokea JKU Tanzania. Israel Mwenda, kwa sababu alikuwa kwa mkopo, hatimaye klabu ya soka Yanga wamemsajili moja kwa moja, huyu ni beki akitokea Singida Black Stars. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Yanga wameweza kukamilisha usajili wake, bila kusahau mchezaji mwingine ni Abdul Nasir Mohamed, huyu ni kiungo ambaye alikuwa akicheza Mlandege, hatimaye pia amefanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini wachezaji ambao wanahusishwa wapo katika mazungumzo na Yanga bado ni Failasufi Faisal Salum, ambapo kiungo huyu yupo Azam Tanzania kwa sasa, wanaiwinda sana saini ya kiungo huyu ili kwenda kuziba pengo la mchezaji Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda sawa, kuna uwezekano mkubwa wa Feitoto akatua Jangwani. Lakini katika eneo la wachezaji wa kigeni ambao Yanga wamekamilisha usajili wao mpaka sasa ni kiungo mkabaji Musa Balakonte akichukua nafasi ya Khalid Aucho. Huyu ni raia wa Guinea ambapo msimu uliomalizika alikuwa Tunisia katika klabu ya soka ya CX Sfaxien. Lakini kuna kiungo Lassine Koume, huyu ni kiungo mchezeshaji ama box to box midfielder, kiungo kutokea Stade Malien ya nchini Mali. Lakini kiungo mwingine ambaye Yanga amekamilisha usajili wake ni Mohamed Doumbia, kiungo kutokea Ivory Coast. Lakini kuna Mohamed Damaro, kiungo kutokea Ivory Coast, msimu uliopita alikuwa Singida Black Stars na kuweza kufanya vizuri. Yanga wamekamilisha usajili wa Stella Akua, mshambuliaji kutokea Zoman ya nchini Ivory Coast, lakini msimu uliopita alikuwa kwa mkopo katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas na kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini kuna Andy Boyel, huyu ni mshambuliaji kutokea Shekuni ya Afrika Kusini akiwa ni raia wa DR Congo. Yanga wamemchukua kwa mkopo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa turudi kile kikosi kipya, kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo kikosi hiki ni kikosi kazi, kikosi chenye maingizo mapya mara baada ya wachezaji kuondoka kama tulivyokujuza hapo awali. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuaminiwa bado ni golikipa Djigui Diarra, skin protector. Sote tunafahamu ubora wa Diarra ambao ameuonyesha katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Yanga bado wataendelea kumtumia golikipa Djigui Diarra katika eneo la goalkeeping. Eneo la mfumo ambao tutakutumia ni 4231. Basi fahamu Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Israel Patrick Mwenda ambaye amekuwa na kiwango bora sana tokea asajiliwe na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la fullback namba 3 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mgizo jipya hapa, tukienda kumuongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa mara ya kwanza Tshabalala atakwenda kuchuana na Shadrack Isaka Boka katika eneo la fullback namba 3, lakini ubora wa Tshabalala unatosha kabisa kumweka bench mchezaji Shadrack Isaka Boka. Kwa hiyo Tshabalala ni chaguo katika eneo la fullback namba 3. Center back namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, big brain defender, ambapo beki huyo tunafahamu ubora wake ambao ameuonyesha ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club na kuamua kusalia kwa sababu mkataba wake ulimalizika. Tunaona muongozi na ndio team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini eneo la center back namba 5 klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Ibrahim Hamadi Bacca, miongoni mwa mchezaji ambaye anafanya vizuri pindi ambapo anapata nafasi ya kucheza, na hakika ni miongoni mwa beki tegemeo sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club tokea ajiunge na kikosi hicho. Eneo la kiungo namba 6 hapa bwana, tunaona alikuwa limezoeleka kuchezwa na Khalid Aucho. Sasa Musa Bala Conte mwenye mabala yake mjini, kiungo huyu kutokea katika nchi ya Guinea, ndiye ambaye atakwenda kusimama katika eneo la kiungo nambari 6, ikiwa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Max Nzengeli Mpia. Kama kila kitu kitakwenda sawa na kusalia Jangwani, basi Yanga kama kawaida, Max amekuwa na kiwango bora sana katika hilo eneo la winga namba 7, mchezaji kutokea DR Congo. Eneo la kiungo namba 8 hapa atakwenda kukaa mchezaji mpya master kweli kweli, master wa kupiga pass, kiungo mpya kutokea katika taifa la Mali Lassine Kouma, ambapo mchezaji huyu ndio amepewa jezi namba 8 ya Khalid Aucho. Kwa hiyo atakwenda kufanya kazi ya uchafuaji na kusogeza timu kwenda mbele na kuiunganisha kutokea nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo Lassine Kouma katika eneo la kiungo namba 8, lakini kazi ipo kwa sababu kuna Mudathiri Yahya basi. Lakini fahamu eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama mchezaji mpya Celestin Akwa. Akwa ni mshambuliaji kweli kweli. Mchezaji huyu tunaona Yanga wamemsajili kwa ajili moja tu ya kuja kuwa rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Kwa ndio hivyo Celestin Akwa atakwenda kukaa eneo la mshambuliaji namba 9 ikiwa ni ingizo jipya mchezaji kutokea Ghana. Lakini hapo kutakuwa na ushindani vile vile wa Clement Mzize ambaye naye pia amekuwa akifanya vizuri, bila kumsahau mwana wa mfalme Prince Dube. Eneo la kiungo namba 10 hapa pasina shaka atakwenda kusimama mchezaji mpya Mohamed Doumbia. Huyu ni kiungo kweli kweli, anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kushinda, yani ni misili ya kiungo ambaye amekamilika katika eneo la kiungo namba 10. Tunaona kwa upande mwingine mara baada ya kusajiliwa ameweza kusema kwamba kiu yake ni kuipa mafanikio klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Mohamed Doumbia kiungo kutokea Ivory Coast ambaye ameweza kucheza soka la kulipwa Ulaya atakwenda kusimama eneo la kiungo namba 10. Winga namba 11 atakwenda kumalizia profesa mwenyewe Pacome Zouzoua, ambapo Pacome atakuwa anatokea pembeni sometimes kuingia ndani kwa ajili ya kusaidiana na Mohamed Doumbia. Kwa hiyo ubora Pacome kila mtu anafahamu. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotarajiwa kuwa kikosi cha kwanza cha Yanga kuelekea katika msimu ujao, lakini competition na namba kwa wale wachezaji wengine ambao hatujawataja itakuwa ni kubwa, kwa sababu kila mchezaji anataka kupambania ugali wake kuweza kucheza. Tuambie eneo la comment kwa kikosi hiki, kwa jeshi hili la Yanga. Je, kwa upande wako unaziona timu zikifungwa goli ngapi ngapi pindi zitakapoenda kucheza na Yanga? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.